Tory Lanez amerejea tena kwenye headlines kwa habari mbaya baada ya kudaiwa kumshambulia na kumuumiza mwimbaji wa R&B August Alsina. August amesema Tory alimvamia wakati anaondoka kwenye show huko Arie Crown Theater jijini Chicago usiku wa Jumamosi. Jana kwenye Instagram aliposti picha hizi zikionyesha akiwa na jeraha lenye damu mdomoni. Amesema Tory alimfuata akiwa na walinzi wanane huku yeye akiwa peke yake, na wakati anamuelezea Tory anamuelezea kama mbilikimo. Amesema alishambuliwa kwa sababu tu hakumsalimia Tory. Anasema Tory alimuuliza kwa nini hakumsalimia na akamweleza kuwa alikuwa shabiki yake, anapenda ngoma zake, lakini hakupenda kwa nini amekuwa akimuongelea ama akiongelea mambo yake, sababu hamjui na hajawahi kukutana naye zaidi ya hiyo siku ya Jumamosi. August pia amesema Tory aliwahi kumchana mwaka 2020 pindi aliporap kuhusiana na uhusiano wake na Jada Pinkett Smith. Anaamini kuwa Tory hakuwa anampenda, kwa hiyo hakuona haja kujifanya kwamba ni marafiki. Sababu ndio maana akawa kama amemkaushia. August pia anasema kuwa huwa hatoi mkono wakati wa kusalimiana na watu kwa sababu ya kuhofia kupata maradhi mbalimbali kutokana na kwamba na maradhi yanayomsumbua ambayo ni makubwa sana na anaweza akaambukizwa vitu. Amesisitiza kuwa hakuna maneno mabaya aliyomwambia na kumshutumu kwa kumpiga na msokoto wenye cocaine. Yani Tory Lanez alikuwa amesokota blunt ambayo ina cocaine ndani yake, ni kama alimrushia ama alimpiga nayo. Pia amesema hawakupigana bali ni Tory ndiye ambaye alimshambulia. Kwa upande wake Tory amekanusha kumshambulia August akidai kuwa hakuwepo kwenye ukumbi huo bali alikuwa studio. I don't know what everybody talking about, but I've been in the studio. I'm not in anything negative. I've been working on myself and being a better person. Amesema hivyo. Hata hivyo, August amesema tukio hilo limerekodiwa kwenye kamera na watu wa Tory, na katika hiyo post yake ya kwanza akawa anasema kwamba waoneshe hizo video. Well, sidhani kama ni kitu ambacho kitawezekana kwa sababu kitamfanya Tory awe na wakati mgumu zaidi kwake kama August akiamua kwenda kushtaki. Na ikumbuke kwamba Tory ana msala mwingine tena wa kumshambulia kwa risasi Megan Thee Stallion. Kesi iko mahakamani inaendelea, na hii hapa ya August Alsina kama akiwa na ushahidi wa kutosha, basi itamweka Tory katika wakati mgumu sana, na kwa sababu jamaa amekuwa akiishi maisha fulani reckless, maisha ya kutojali, hudi sana, mhuni sana, na kama kweli kafanya hivi na August akaamua kwenda front, basi hii inaweza ikawa ni issue nyingine tena ambayo itampa wakati mgumu. Lakini yeye hajali na amekanusha kwamba hakuwa hapo katika eneo ambalo August Alsina amesema alishambuliwa.